Ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia upanzi wa mmea, mmea ambao unapendwa sana. Chakula chako wewe unaweka avocado, au sio? Naitwa parachichi, na ndio maana tunaipigia kurunzi hii leo. Niko chini ya mti wa mparachichi.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.
Karibu katika Boresha Kilimo. Jina langu ni Labaanshabaan. Hii leo katika kaunti ya Embu tunamwangazia mkulima mwenye harakati kubwa ya kuendeleza shamba lake la mparachichi, Thomas Mugambi.
Mimi sana sana ukulima wangu ni maembe, avocado, na kwa hiyo mashamba iko hiyo nafanyanga nini intercropping. Kwa hivyo wanalima nyanya, butternut, utapata huko utaona kuna pale kuna nyanya, hata butternut ziko. Kwa hivyo huwa nalima, na saa ingine nalima mahindi na maharagwe kiasi. Mimi mwenyewe kwa mambo ya kilimo tuseme mimi nilikuta kwa nyumbani kwa kifamilia. Juu ikiwa hii ni mambo ya avocado, sio mimi nilianza, ilianziwa na babu yangu, hata maembe kakuja hivyo. Sasa nilikuwa na hiyo amani, nilikuwa naona vile hiyo mambo ilikuwa inaendelea nikiwa mdogo, bado nikiendelea kukua. Kwa hivyo mimi wakati nimaliza mambo ya masomo nikaenda college nini nini, hapo sasa ndio nilipata challenge kidogo ya kusecure job kwa serikali. Juu sasa unajua nilikuwa na imani sana kuwa mwalimu. Kwa hivyo sasa wakati sikupata kazi na nikaona nina struggle sana, nikaona hapana, wacha nitoke huko town nirudi karibu sana na mzazi tena.
Thomas Mugambi amerithi ujuzi wa kilimo. Kama wanavyosema wahenga, mwana wa muunzi asiposana huvukuta. Hivyo ndivyo alijikuta anachota ujuzi wa kilimo kutoka kwa wazazi wake, kwa kujua ama kutojua. Miti ya avocado ama miparachichi ambayo iko katika pande kubwa la shamba lao eneo la Karurumo, Kieni Kusini, katika kaunti ya Embu, imedumu kwa miaka zaidi ya 40. Mugambi anasimulia matukio ya miaka 80.
Sikuwa mkubwa sana. Nitakwambia avocado ya kwanza ilipandwa 1982. Unaona ni miaka mingi nyuma shamba. Kwa hiyo shamba ukiona hivyo nilikuwa 12, nilikuwa almost 10 years old. Kwa hivyo sasa sikuwa na nini sana. Kwa hivyo lakini nilikuwa nafuatilia sana vile hiyo kazi ilikuwa inafanywa. Lakini unaona nilikuwa naona kama ni mchezo mchezo tu. Nilikuwa naenda kwa shamba na kuna watu wanapanda avocado, wana irrigate, mambo kama hiyo. Lakini hiyo mambo ilianza na babu yangu ndiye alianza. Kwa hivyo yangu mimi mwenyewe, lakini avocado nimekuwa na follow up avocado sana. Wakati nimekuwa kutoka nitoke shule nikakuja naifuatilia sana. Na umeona nimekuja sana na mimi mwenyewe nikakuja na new crop yangu mimi kupanda mimi mwenyewe ikiwa project yangu. Juu sasa wakati serikali niliona masoko imeweza kurudi kama kitambo. Juu kitambo tuseme mid 80s, nilikuwa naona exporters wanakuja direct wa shamba, wanachukua avocado, wanachukua mpaka container mzima kwa shamba na wanaenda wana export. Na ukilinganisha bei ya wakati huo na bei ya siku hizi, to me I think is almost the same. Juu ikiwa those mid 80s, wa 4 kg carton ya kilo 4 ingekuwa inatoka 100 between shilingi 100 mpaka 150, na ni wakati huo. Siku hizi hao watu wenyewe bado unakuta wanakupatia bei ya between 150 to 250. Unaona kuna difference kubwa na hiyo miaka na wakati huo. Kwa hivyo sasa nikaona ni kama inataka kurudi tena wapi? Pale tena. Sasa mimi nikaona wacha nichukue hiyo nini advantage na mimi nipande mingi. Juu zile kampuni zilikuwa zinafanya wakati huo bado ziko na ndizo bado zina nini? Yeah.
Maeneo ambayo miparachichi inakuzwa kwa wingi hapa nchini ni Nyeri, Kisii, Nyamira, Kiambu, Embu, Murang'a, Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga. Zao hili la miparachichi huwa linanawiri vizuri katika maeneo yaliyo na baridi na mvua nyingi. Kuna aina mbalimbali za avocado. Zipo aina tumbi nzima za parachichi: Choquette, Lula, Hass, Reed, Pinkerton, Gwen, Maluma, Ettinger, Sharwil, Zutano, Brogen, Fuerte, Cleopatra, Bacon na Monroe. Katika makala haya tunaeleza safari ya mkulima anayechangamkia parachichi aina ya Hass.
Hao watu wanahitaji hiyo sana. Hii ingine sasa inakujanga, ukiona hii ingine inaanza kupungua kidogo, ndio unasikia wanaanza ku, na unajua sasa ikiwa ni hapa season ni the same. Yeah, itamachua the same. Lakini unaona sasa watakuwa wanachukua hii wanakuachia hii. Kabla ufike hii itabidi uende Oroko market. Kuna hii variety market yake iko, lakini ingine bado inajivuta. Kwa hivyo vile bado inajivuta ndivyo bado itabaki kwa shamba. Sasa ndio mara mingi utaikuta kwa Oroko market. Lakini ingine bado unaona market yake ikiwa mzuri bado inaenda. Kwa hivyo ingine inajikokota. Yeah. Kwa hivyo bado ndio bado itabaki kwa shamba. Na itabidi sasa ye udispose iende local market.
Inafaa tuelewe zaidi kilimo cha miparachichi. Kwa mfano, mahitaji ya kiikolojia, udongo. Miparachichi huweza kustawi kwenye aina nyingi za udongo wenye rutuba nzuri, hasa udongo wa kichanga wenye mboji. Udongo huu hautafaa kama unatuamisha maji. Pia kuna hali ya hewa. Parachichi ni miongoni mwa mazao yanayostawi vizuri sehemu za baridi. Huhitaji hali ya nyuzi joto 15 hadi 25 na mvua kuanzia milimita 1000 hadi 2500. Mwinuko kutoka usawa wa bahari 1200 ambazo ni mita hadi mita 1800 na pia pH ya udongo kuanzia 5.5 hadi 7.2. Hii ni kiwango cha tindikali ama asidi kwenye mchanga.
Avocado nafikiria nikienda pande ya Mount Kenya huko juu nakuta avocado inafanya. Nikikuja pande hii kama hii ni kama semi arid area hii bado inafanya. Tofauti tu ni kidogo, kila pahali inafanya. Lakini ya pande hii inakuwa mapema kuliko ya pande ya Mount Kenya region. Utakuta huko inajifuta kidogo, lakini pande hii juu ya kuna kajua, hata kukinyesha within one day ukiulizwa kulikuwa kumenyesha huwezi amini. Kama huku kulinyesha 2 weeks, no, siku tatu zimeisha. Kama sasa hivi ukiambiwa kulikuwa kumenyesha huwezi amini. Yeah. Kwa hivyo mchanga hapa inafanya iende haraka.
Aina ya mbegu pia ni muhimu kutambua. Kuna aina nyingi za mbegu za parachichi, lakini aina zote hizo zimegawanyika katika makundi mawili ambayo ni kama ifuatavyo. Mbegu za kiasili. Aina hizi za mbegu zipo kila sehemu kulingana na eneo husika. Parachichi hizi huwa ndefu, lakini mavuno yake mara nyingi ni hafifu. Pia kuna mbegu za kisasa ziite chotara. Kitaalamu zinaitwa hybrid. Hizi ni aina ya mbegu ambazo zimeboreshwa kwa namna moja au nyingine na inazalisha zaidi matunda ukilinganisha na mbegu za kiasili. Mbegu chotara kama Hass, Fuerte zimekuwa zikilimwa nchini.
Mbegu napanda rootstock. Rootstock inakuanga ni oroko. Kwa hivyo natafuta mbegu zile oroko. Kwa hivyo wakati nilianza hii kupanda niliona nitakuwa na challenge ya mtu kuniwekea ile mbegu mimi sitaki. Unajua ni vibaya sana unangojea kitu miaka 3 na hujui ile, you are not sure. Yaani wewe uko 50, hujui ni nini, you are not 100%. Ati kitu ile kitu nataka ndio itakuwa. Kwa hivyo unaweza enda pale upatiwe mbegu ya Fuerte. Unajua kakiwa kadogo ni vigumu sana kujua. Unaanza kujua tu kama sasa ikiwa stage. Ikiwa stage kujua ni rahisi sana.
Sasa unaona, nikaona nikienda huko kununua, niko na chane, watu wanaweza nidanganya, aniuzie ile mimi sita, lakini mimi nitaiangalia mimi mwenyewe na ninajua vile inaenda. Kwa hivyo mimi naenda nikatafuta mbegu oroko na ni they available juu watu wamepanda mbegu hizi nini hii ya kitambo, hiyo avocado ya kitambo. Kwa hivyo naenda natafuta mbegu, mimi nakuja mwenyewe na weka pahali kwa mchanga na mbolea, hata kabla niweke kwa karatasi naweka pahali zinamea. Sasa kutoka kumea hapo sasa ndio mimi natoa ile root stock, naona ndio mzuri. Kwa hivyo kutoka hapo hiyo muda nafanya treatment na transfer kwa ile sasa karatasi yenyewe nitaleta kwa shamba. Kama hiyo sasa inakuwa ni kanazari yangu kadogo kado, ili nikipeleka pale kwa nikiweka kwa makaratasi nisiwe na niwe almost 100%. Unajua pale nitatoa ile imemea. Kwa hivyo nitatoa hiyo imemea already niweke kwa karatasi. Kwa hivyo kwa karatasi yangu itakuwa ni kama 100%. Juu kwanza nilikuwa kwa kanasari kadogo, sasa nikaleta kwa ile sasa makaratasi kubwa. Sasa kutoka hapo jioni huwa naanza kutunza hiyo avocado. Kwa hivyo ikiwa hapo sasa mimi naitunza, sikuwagi na haraka. Kwa hivyo nafanya hiyo mti naipatia after grafting, naipatia a minimum of 1 year. 1 year ikiwa kwa nursery. Kwa hivyo mimi naiweka kwa karatasi kubwa. Na ndio tena nikakwambia kama sasa hii iko hapa. Hii unaona? Hii iko na 1 year. Nilipanda November ile mzimu kama huu tu last year ndio nilipanda hii. Na imekaa 1 year hapa. Yeah. Kwa hivyo nikiongezea 1 year na ile 1 year iko na miaka 2. Na unaona saa ingine unapata iko na matunda.
Thomas Mugambi anahakikisha kuwa anapata mbegu nzuri za avocado ambazo hazitakuwa na maradhi na baadaye kuathiri mavuno yake. Je, anafanya nini kutimiza hili?
Sasa kwa kujua mimi naendanga mimi mwenyewe. Najua kuna watu, hata kuna watu wako na miti roko. Sio graft, wako na ndilo na roko. Unaona hata ukienda Muthurwa kuna watu wengi sana wanachukua avocado na huku wanapeleka. Kwa hivyo najua ni wapi. Mimi naenda hapo mwenyewe. Nakuta naangalia hiyo mti. Naona iko na hiyo avocado. Sasa tunaongea na mwenyewe. Namwambia mimi hii mzimu, hii avocado yote ni yangu. Kwa hivyo nangojea wakati imekomaa kabisa, mimi naenda nachukua avocado yote nakuja nayo. Mimi najua sina haja sana na avocado. Niko haja sana na mbegu. Kwa hivyo saa ingine hata watoto wakipita kwa barabara hivyo wa shule, saa ingine nawaita, nawaambia karibuni. Wewe kuleni avocado, mimi niachieni kabegu. Sasa mimi mbegu ndio napeleka kwa na nursery. Kwa hivyo hapo nakuanga sure ati hii mbegu ni roko. Si kutuma mtu anaenda nichukulia mbegu tena ya fuete ama ameenda akanichukulia mbegu ya hash. Alafu mimi nikuje nifanye ikiwa rootstock. Kwa hivyo mimi mwenyewe hiyo nafanya mimi mwenyewe. Naenda na confirm na wakati wa kuchunwa na nini, mimi naweka kwa gari na kuja nayo.
Mkulima wetu wa leo alikuwa na mahitaji muhimu kabla ya kuingia kikamilifu katika upanzi wa miparachichi. Yamkini mkulima mwingine atabidika kununua ama kukodisha shamba, lakini Mugambi tayari alikuwa na pandikizi la shamba, hivyo akaanza maandalizi.
Kwa hivyo kwanza nakuja na katifeti. Kawaida tu kulikuwa na miti kama huko unaona miti kubwa hii ya kienyeji. Yeah. Nikakuja nika uproot, nikakuja kukalimwa. Kutoka hapo sasa nikachimba mashimo ya 2 by 2, spacing 2 by 2 feet. Yeah, square. Na nikatafuta borea. Sasa hii mchanga ya ile ya chini kabisa hiyo naweka kando, hii ya juu naweka kando. Alafu sasa natafuta borea. Borea natafuta hii borea compost. Ama hizi ng'ombe. Sasa siendangi hii borea zero grazing. Sisemi ama ni baya, lakini hiyo juu ya kubada unajua haina nini mingi sana. Hii manyazi nyazi. Sasa nataka hiyo juu ya nini? Wakati wa kupanda juu ya maji. Kwa hivyo nakuja na changanya kando, naweka kama wheelbarrow moja.
Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kuelewa mitindo mbalimbali ya kilimo, na ileo ni mparachichi. Tunathamini sana maoni yako. Hakikisha unasema nasi kwenye mitandao yote ya kijamii at KUTV Kenya, at labaanshabaan, weka hashtag Boresha Kilimo. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi, siende mbali.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.